Yako baada ya performance ya kikosi chako kutokana na mchezo wa leo.
Mchezo ulikuwa mzuri. Kwanza napenda kumshukuru Mungu, hakuna majeraha ambayo yalipatikana, kwamba tumefanya mistake wenzetu wameitumia, na sisi tumetengeneza nafasi tumeshindwa kuzitumia, ndio hali ya mchezo huu hapo ulipo.
Pengine watu wanaweza kujiuliza mliingia na approach gani ambayo ilikuja kubadilika kipindi cha pili, kadri muda ulivyokuwa unaenda kasi ilikuwa inaongezeka ya mchezo.
Kwa sababu sisi tulikuwa tunahitaji matokeo, kwamba kila nafasi tulikuwa tunaitumia, tukiipata tuitumie, basi wenzetu wamepata nafasi moja wameweza kuitumia. Ndio mchezo jinsi ulivyo. Utapofanya mistake wenzako wakipata mistake nafasi wanatumia, wanaweza kuna nini.
Kessy, ugumu ulikopo wapi? Umecheza na timu yako ya zamani, ushawahi kutumikia Yanga.
Hamna sehemu ambayo ugumu. Kikubwa ni kila mtu anakuja na mbinu zao za makocha ambazo wanakuja nazo kutoka ambapo tulipotoka. Kwa hiyo mistake wenzetu wameweza kutumia ambayo tulioifanya, ndio maana tumefungwa goli. Asante.
Tumekiona cha tofauti mchezo huu na mchezo uliopita.
Ujue Mtibwa ni timu kubwa sana, kwa hiyo lazima ikopo ni game ngumu kidogo, tofauti na game ambayo imepita Kagera Sugar. Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kile ambacho tumekiomba akatupatia kwenye hilo. Ugumu, ujue Mtibwa ni timu kubwa. Kwa hiyo ina maana ugumu ulikopo sehemu ya katikati kwenye midfield, nao wachezaji wazuri kama sisi pia. Kwa hiyo huo ndio ulikuwa ugumu wa mchezo kwetu sisi.